Na moja kwa moja tuelekee pale jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa klabu ya Young Africans amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kuhusu kujipanga kufuzu katika michuano ya ubingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali. Mwanahabari wetu Mohamed Sikuzi na taarifa zaidi.
So kuna baki Yanga kushinda match ya 20th against Medeama. That is if we want to, or if we are going to play, inshallah, quarter final. We need to start with that match on 20th, kushinda.
Mtine ameongeza kuwa timu imeendelea kuwa na mipango ya kusaka ushindi katika michezo ya ligi kuu kwa kipindi cha mwezi Disemba ili kuhakikisha wanatetea ubingwa wao.
The month of December is a difficult month because we have many, many, many fixtures. Firstly, we have the league matches. I have started with league matches because the next league match is on Saturday, a home match. And then we have another league match on the 23rd, another league match on the 26th, another league match of the 29th. So obviously our aspirations are to defend our title. So these games are very important to us. They are coming very quickly, one after the other, but we need to focus and see what we can do. We have faith in the technical staff. I'm sure they know what to do.
Naye msemaji wa timu hiyo Ally Kamwe ameendeleza hamasa kwa mashabiki kwa kuzindua tawi lililopo Mwandege wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani na kuwataka wahakikishe wanajisajili na kulipia ada ya wanachama kwa ajili ya kusaidia shughuli za uendeshaji wa timu hiyo.
Watu ambao mmeonyesha utayari wa kuwa wanachama wa Yanga mnafika zaidi ya 100 kutoka hapa Mwandege. Ambao mmeonyesha utayari wa kuwa wanachama wa Yanga mnafika zaidi ya 100. Lakini kwa masikitiko makubwa, ambao tayari mmekuwa wanachama, hamfiki hata nusu ya hiyo idadi. Sasa hii furaha ambayo tuko nayo, hili shangwe ambalo tuko nalo, itakuwa halina maana kama sisi hatutakuwa wanachama hai wa klabu yetu ambao tutakuwa tunaisupport timu yetu kwenye maendeleo.
Kwa habari za michezo na burudani kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Asante sana mwanamichezo wetu Mohamed Sikuzi kwa taarifa yako hiyo, na moja kwa moja tunaelekea katika upande wa kimataifa.